Aliyetuacha alijulikana kwa jina la Itando Moe
Nile
The deceased was known as Itando Moe
kutoka katika jamaa ya Bashim Inji,
in the family of the Bashim Inji,
nyumba ya Bashimwabi.
the house of the Bashimwabi.
Baba yake anajulikana kwa jina la Michel Nyange
His father is known, goes by the name of Michel Nyange,
kutoka katika jamaa ya Bashim Inji,
in the family of Bashim Inji,
nyumba ya Bashimwabi.
the house of the Bashimwabi.
Mama yake ya marehemu
The mother
Bosi ambo bali nile mimu etelo.
anaitwa Janet Museke
goes by the name of Janet Museke,
Etelo ol.
kutoka katika jamaa ya Batombwe, nyumba ya Ebela.
the house of the Watombwe, the family of Watombwe, the house of Ebela.
Ni vile nanja mwana.
Marehemu alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 4, mwezi wa 8 tarehe 4, mwezi wa 8 tarehe 4 mwaka wa 2005
Je.
Itando was born on the August 4th, 2005,
katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu.
in Nyarugusu, which is in Tanzania.
Ni sehemu ambayo tumetoka sote na
It's where most of us come from and
kuhusu maisha yake ya kiroho.
about his spiritual life.
Marehemu alishiriki katika kanisa la Grace Baptist hapa St. Louis, Missouri.
Itando was a member of Grace Gospel Baptist Church in St. Louis, Missouri.
Basi kwa niaba ya familia ya Bashimwabi Bashim Inji,
On the behalf of the family of the Bashimwabi Bashim Inji,
tunasema asante sana kwa mikono iliyotoka sehemu mbalimbali kuchangia katika shida hii iliyotoka ghafla bila kutarajiwa.
We thank you so much for this sudden problem that we had, and
Tunajua sisi wote kwamba marehemu hakuumwa.
we know that he never got sick,
Kwa bahati mbaya alikuwa na marafiki ambao si wazuri,
but he have some of the bad friends
wamesababisha kifo chake,
who are responsible for his death,
jambo ambalo linauma kila mmoja wetu.
which is very painful to each and everyone.
Kama alivyosema aliyetutangulia, tulitoka kwetu tunakimbia risasi.
As the one who came before me said, we ran from our country because of the gun.
Kusikia tena mwingine ama mmoja katikati yetu afe kwa risasi.
To see another one or anyone among us to be killed by a bullet.
Alipona katika vita, akafika Tanzania, akaishi, akafika Marekani, alafu taarifa ifike tena amekufa kwa risasi.
He ran from the gun and bullet, but he came again in America and died from a bullet.
Ni jambo linauma sana.
Something which is May the Lord help us.
Bwana Yesu apewe. Kwa hiyo tunasema asante kwa wandugu waliotoka sehemu mbalimbali.
We say thank you for the brothers and sisters who came from different places.
Tuendelee kushirikiana kama hivi tulivyo.
Let's have the same thing ability as we are.
Kuna waliotoka state mbali zaidi ya hapa.
There are others who came from different states which is far from here.
Bwana Yesu awasaidie sana.
May the Lord help you.
Mtakaposhika gari kwenda nyumbani, tunaomba Mungu atawasaidia tena mtafika salama.
When you depart and go to your houses, may the Lord help you.
Kwa hiyo tunasema asante na jina la Bwana libarikiwe.
Thank you and God bless.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hapa ndio msemaji.
Awo mtana meno ese etuli mbele tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tu ite tuli balanga.
Awe mtana mbeno ese etuli mbele tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tuite.
Awe mtana meno ese etuli mmele tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tuite.
Awe mtana mbeno ese etuli mbele, tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tuite tuli balanga.
Awe mtana, mbeno ese etuli mbele, tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba. Lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tuite.
Awe mtana meno ese etuli mmele tuli banyachi, tuli baetani, tuli maluba lyana ela ase iluba tale kyoto alungeo ate na imo yose tuite.
Awo mtana. Meno ese etuli mmele. Tuli banyachi. Tuli baetani. Tuli maluba. Lyana ela seilu batale kyoto alungeo ate. Na imo yose tuite. Tuli
Iyula
Kwa sababu hatungeweza kuchukua mzigo si wenyewe. We could have never took this burden by ourselves.
Amutunge n'ababondo b'amasiteti mbalimbali komiti chonse babondo twakocha manga witu tusaidie.
Pamoja na Wabondo wanatoka state mbalimbali, tunawashukuru sana kwa kuja kutusaidia. With other Babondo from different states, we thank you so much for coming to help us.
Na kama ale viongozi ya babondo upande wa serikali bana imana kwanza tubamone kama baleyo basoshi bababondo upande wa serikali baimane tubamone.
Kama kuna wajumbe wa Wabondo upande wa serikali wanaweza kusimama tuwaone. If there's any representative of the Wabondo on the behalf of the government, they can stand up so we can see them.
Taole sawa tuna mokole manga kubose baula na mwene kwa mubariki kwa jina la Yesu.
Tunasema asante sana kwa kila aliyekuja na Mungu awabariki kwa jina la Yesu Kristo. We say thank you so much for everyone who showed up and may God bless you so much in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Viongozi wa Babondo ambao wametoka na state mbalimbali wasimame.
The leaders of Wabondo state, we are welcoming you.
Wasimame viongozi ambao wametoka mbalimbali, masiti mbalimbali.
The leaders who came from different states.
Nimemwona mmoja tu.
Wengine hawapendi kusimama.
Okay, Mungu akubariki wewe. Hawa kijana utakuwa na neno? Utakuwa na neno? Okay, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tutaenda kusikia neno kutoka kwa kanisa.
We are going to listen to a word from the church.
Kama vile mlisikia, mtoto wetu alikuwa mtoto wa kanisa
As you heard, the key, he was a member of the church
na kanisa ya Grace Gospel Baptist Church.
and the Church of Grace Gospel Baptist Church.
Tutamkaribisha mchungaji Pastor Manase,
We are going to welcome Pastor Manasseh.
iko na neno kidogo ya kusema.
He have a word to say.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord again.
Ndiyo. La kutangulia ni kwamba tunawashukuru wote
I'm just saying thanks
watu ambayo mlijisikia kukusanyika na sisi
for everyone who gathered with us
katika kipindi hiki kigumu
on these hard moments of crying.
cha majonzi. Ndiyo kabisa, tunawashukuru sana.
For that, surely we thank you.
Tunashukuru kwa kila yeyote ambaye iliweza kutoka state
And we thank each and every one that came from out of states
kuja mpaka kwenye state hii.
up to here.
Kuna wengine wametoka masiri tofauti tofauti kuja mpaka mahali hapa.
There are some people come from other cities up to here.
Najua kwamba kilichowaleta ni ile hali ya majonzi ambayo mlikuwa nayo pamoja na sisi, na ndio maana mliona kwamba ni vema kuja kulia pamoja na sisi.
I know what brought you here. It's the heart of crying that you had with us. And that's why you saw it there to cry with us.
Kwa hiyo nasema Mungu awabariki sana,
I might say, may God bless you.
na pia tunawashukuru sana.
And we thank you a lot.
Acha nitoe shukrani lingine
Let me thank you again.
kwa makanisa
Let me thank our churches,
yote ambayo ilijisikia kuwa pamoja na sisi,
all the churches that gather with us here,
kulia na sisi kwenye kipindi hiki.
that cry with us on these moments.
Hizo kanisa nasema Mungu awabariki sana,
All those churches, let me say, may God bless you.
na Mungu awasimamie sana, na Mungu awainue katika huduma zenu,
And may God be with you. And may God put you up.
kwa sababu moyo huu ambao tumekwenda kuona ni moyo wa upendo,
Because that heart that we are seeing here is the heart of peace, of joy, and to be joy on each other.
ni moyo wa furaha, wa kufurahiana na kila mmoja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na pia
And
sitachoka kutoa shukrani lingine
I'm not going to be tired of giving thanks
kwa makanisa mengine ambayo
of our other churches
yalijisikia kutusapoti
that they supported us
kwa hali na mali.
on the things and the situation.
Nikiongea hali na mali,
If I say about money, financially and other things,
yaani walijitoa kwa nguvu zao, kwa muda wao, pia na mfuko wao.
they gave them strength and their time, even their finance.
Kwa hiyo kanisa hizo pia tunakwenda kusema Mungu awabariki sana.
Those churches too. Let me say that may God bless you.
Hapa tuna bahasha mbili.
We have two envelopes.
Bahasha moja imetoka kwenye
One envelope, it comes from
kanisa la Mizeituni ambayo linaongozwa na Reverend Mama
Mountain of Olive that's led by Mama Anna.
Anna.
Mama Anna, praise the Lord.
Bwana asifiwe sana. Basi acha nifikishe hii bahasha kwa familia.
Let me give this to the family.
Hiyo ni bahasha ambayo imetoka kwa Reverend Mama Anna.
This came from Reverend Mama Anna.
Na pia tuna bahasha lingine la pili ambalo tulilipokea kutoka kwa mchungaji Paulo.
And we have another envelope that came from Pastor Paul.
Kwa hiyo pia Hiyo nayo tunasema kwamba Mungu awabariki sana.
And that too, we say that may God bless you.
Acha nimalizie na hili la kusema kwamba hii ndio hali ambayo inampendeza Mungu,
Let me finish with this. To say that this is the way that pleases God.
kwa sababu maandiko matakatifu yanatuambia kwamba ni heri watu kuwa pamoja kwa umoja.
Because the Holy Bible says that better people to be together as one.
Na hii hali ambayo tunaiona ni mambo ya ambayo inaonyesha kweli tuko pamoja kwa umoja.
This situation, something that shows that we are together as one.
Mungu awazidishie sana.
May God bless you a lot.
Jambo la mwisho ni kwamba hapa tuna kitunga.
And lastly, we see here we have a bucket.
Tumeona kwamba kuna watu ambao labda walijisikia kuja na michango yao
We might see like people have came with their contributions so
kwa sababu ya kuendelea kusapoti hao ambao wameachwa.
that they can keep contribute for the people who, person who left.
Kwa hiyo kitunga ndo hichi.
The bucket is there.
Naamini kwamba mashemashe wapo watapitapita na bahasha,
I know that our ushers are around. They're gonna give you the envelope.
watagawagawa bahasha, unaweka msaada wako mle na unakuja kuangusha huko moja kwa moja.
They'll give you envelope. You can put your support in there and they just drop it in the bucket.
Yaani washemashe watakupa bahasha tu, lakini wakuja kuleta hapa atakuwa ni wewe mwenyewe.
Ushers gonna give you the envelope, but the person who's gonna bring here, it's only you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
May God bless you. Amen. Bwana Yesu